Kupitia skrini yako sasa hivi East Africa TV tuko na Billionaire Kid Messi wa Bongo Flava na dude lake jipya inaitwa Nidonoe, link kwenye bio yake pale, na pia iko YouTube ya Rich Mavoko mwenyewe. Messi, inakuaje?
Kama kawa, kama kawa.
Fresh.
Ile ile.
Napenda sana movement zako mzee, uko low key sana, ni ngoma baada ya ngoma. Nipe feedback baada ya kuachia Nidonoe, imekuwaje?
Tukiongea kuhusu mtaa, tuongelee ma digital na nini.
Tuzungumze kote, yani feedback nzima kama nzima tangu umeiachia.
So far inaendelea vizuri. Inaendelea fresh, hata ukiangalia numbers digital, so mtaani pia wanapata feedback, watu wanaipata. So pia na watu waendelee kusupport zaidi because hata sidhani hata kama imeingia hata wiki tatu au month sidhani. So ni ngoma tunaipush kwa sababu ni sound mpya, pia tunajitahidi kuipush tunavyoweza. Yeah.
Umezungumza masuala ya numbers, numbers don't lie, watu wanasema. Sasa hivi kwa baadhi ya wasanii kumekuwa kuna hivyo, watu wanapima mziki mzuri kwa baadhi ya numbers za YouTube views na trending kama hizo. Rich Mavoko, umekuwa kwenye game kwa muda mrefu, swala kama hili unalitafsiri vipi kwenye muziki?
Sometimes ni vitu ambavyo pia ni kama wanavyosema havidanganyi. So kama vitakuwa kuna kudanganya, mimi sijui actually, si mzuri sana kwenye hayo mambo. Mimi sijasomea sijui masuala hayo mambo, sijui umeelewa. Kwa hiyo siwezi kuzama deep kabisa. Lakini ni vitu ambavyo viko sawa actually. Mtu anafuatwa na watu wengi pia lazima awe na kitu actually. Si lazima atakuwa ni bora kuliko watu wengine, lakini lazima atakuwa na kitu.
Kwa hiyo unalipitisha ili kama numbers mitandaoni, huyu anafaa kuwa msanii mkubwa, mwingine mdogo, labda apewe time asipewe.
Kila kitu kinategemea na ni way ipi tunaielezea. Yeah, wao umesema numbers, yeah, numbers. Ni watu wanavyoenda kutazama, maana yake si tumeelezea hivyo au tumeelezea nini tena? Mzee.
Last time ulituahidi Billionaire Kid na kuja kama lebo ya muziki, bado tumeona kimya. Mipango imekaje kuhusiana na hili, kuhusiana na Billionaire Kid kuwa kama lebo ya muziki?
Mimi nilisema itakuja, nimesema itakuja, sijasema kesho, kesho kutwa. Yeah. So tusubiri. Yeah, kila kitu kina mipango, so ikiwa tayari basi watu wataiona. Yeah.
Mipango imekaje lakini mpaka kufika kwenye swala hilo sasa hivi?
Itakaa vizuri kwa sababu pia nisiseme kwamba nataka nifanye vitu kwa sababu watu wengine pia wanafanya au nataka na mimi nifanye nionekane katika watu ambao wanafanya. Hapana. Ila nitafanya kwa sababu pia nina nafasi ya kufanya kitu hicho na pia naweza kufanya hicho kitu. Yeah, na nina mpango nacho, na najua hichi kitu kitanirudishia hichi na hichi na hichi. Yeah.
Labda kwa ushaangalia labda msanii ambaye unamtaka aje na vigezo gani kwenye lebo yako, au utatumia njia zipi kumpata msanii labda wa kwanza utakaye msanii kwenye lebo yako itakayokuja Billionaire Kid?
Siwezi kusema eti itakuwaje, si itakuwa nini na nini, lakini nasema itapokuwa tayari pia tutajuzana, utaona yani. Unajua ni vitu ambavyo pia vikiwa tayari ndio inakuwa vizuri kuviongelea kuliko ikiwa sasa hivi nikitaka kupamba sio itakuwa nini sio na nini. Mwacheni bibi harusi aje kuonekana siku ya sherehe ndio tujue kapendeza au hajapendeza. Yeah.
Mavoko, sasa hivi umekuwa low key sana mzee baba Mluguru, umekuwa low key sana. Lifestyle yako mpya, kipi kimebadilika zaidi kutoka Mavoko kuhusiana na hili?
Kwenye nini?
Lifestyle yako imekuwa mtu fulani unapiga mishe zako mwenyewe, unaondoka, hutaki maneno na mtu, hutaki sijui uzungumziwe sana mitandaoni na vitu kama hivyo. Yani umekuwa mtu fulani cool sana. Ni kazi iendelee kama rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyosema, kazi iendelee.
Ndio hivyo, mimi sijai kuwa tofauti yani. Sijai kusema nimekuwa tofauti gani. Nipo tu hivyo tu. Niko tu hivyo tu.
Kipi kimeongezeka katika hilo?
Hakuna kinachoongezeka. Ni kukomaa tu kujua nini nataka. Mimi kuna kitu pia nina target. Sijui umenielewa. Na si mimi naweza nikawa niko sawa baby. Kuna watu wengine pia wanafanya hivyo vitu kama wanavyosema si kuongelewa nini. Wapo tu sawa kwa sababu kila mtu anafanya vitu vyake kwa target. So mimi niko tu sawa ninavyoona kwenye upande wangu kufanya vitu vyangu kama ninavyovifanya. Yeah.
Taki mambo yale ya mtandaoni ili uzungumziwe zaidi, ili labda zitumike njia kama hiyo, kazi zako ziende zaidi.
Sasa siwezi kusema kuongelea chochote kwamba eti sitaki au nataka, kwa sababu si vitu ambavyo pia nishawahi kuvionyesha. So nikianza kusema sitaki pia nitakuwa nawafanya watu wengine pia ambao wanafanya kama naona kama wanakosea, wakati nishasema ni kila kitu ni cha mtu yeye anavyoona kitakuwa kwenye target yake, anaona kitamsaidia nini. So mimi nipo hivyo bro.
Muziki sasa hivi kuna nguvu kubwa sana inatumika Mavoko, ikiwemo issue ya uchawa na udananda. Mtu anakuja, "Hey bana, huyu mimi anizungumzie mimi tu," anatoa hadi hela ya kumpa kufanya issue hizo ili muziki wake uende au azidi kuzungumziwa na kuongelewa. Rich Mavoko upo kwa muda mrefu, comment yako kuhusiana na hili liko vipi kwa upande wako?
Kwamba wafanyaje sasa hapo hao?
Issue hizi watu wanatumia nguvu kubwa sana kupushi muziki wao, hawachi kazi iongee moja kwa moja. Kuna issue za uchawa, udananda na vitu kama hivyo.
Kila mtu anavyofanya kitu chake iko sawa kwenye target zake. Narudia tu hilo neno. Kwa hiyo nikianza kumuongelea mtu yoyote nitakuwa nakosea. Kila mtu ana malengo yake na nafikiri ni aina ya promotion, maybe mtu yuko anafanya promotion kwa aina hiyo. So promotion ziko tofauti tofauti. Kuna mwingine anaweza akaja tu promotion yake anafanya mtaani, sijui anafanya hivi. So ni mtu kwenye mawazo yake tu anaona hichi kitamsaidia kwenye kitu chake, si kitu kibaya.
Mbona hatuoni hili kutoka kwako?
Nafikiri mimi ndo nipo hivyo tu. Kwa hiyo sasa hatuwezi wote tukawa tunauza bidhaa moja alafu tunafanya vitu hivyo hivyo tu the same, wote tunauza chapati alafu wote tuna watu wanakaa hapo nje wanafanya kitu kimoja. Sio, umeelewa? Kwa sababu maybe mimi nipo hivyo. Nafanya hivyo kwa njia kwa sababu nahisi niwe tofauti maybe, yeah, lakini siwezi kuongelea chochote kibaya kuhusu hivyo kwa sababu ni aina ya mtu kuchagua pia.
Sasa kama inalipa kwa nini tusiifate? Kama unaona inalipa.
Sasa mimi nalipa na ni aina ya mtu anachagua promotion yake. Ni yeye anavyotaka. Si aina tu ya mtu anavyotaka, anataka vipi kitu chako kukipromo, au sio? Yeah. Hamna kitu kibaya hapo. Yeah.
Hivi mpenzi wako mwisho uliachana naye kwa sababu gani?
Mimi sijawahi kuelezea kuhusu mapenzi yangu, hata siwezi kusema hata nimeachana naye kwa sababu gani. Kwa sababu hata nilivyokuwa naye sijawahi kuambia nimekuwa naye kwa sababu gani. So nikitaka kueleza hata nimekuachana naye kwa sababu gani nitakuwa nakosea mzee. Yeah.
Ila ushagundua labda sababu ipi zaidi ambayo unafanya unagombana sana na mpenzi wako labda mpaka mnafikia hatua mnaachana?
Mimi sijawahi yani kuelezea kwamba ni mpenzi wangu kwanza, sijawahi kuletea mpenzi wangu. Nishawahi kuletea mpenzi wangu.
Stories zilitokaga.
Mimi sijui sasa, mimi hizo story mimi pia sijui. Mimi
Rich Mavoko ameoa.
lini sasa nishawahi
Mbona anavaa anatembea na pete kama ya ndoa? Au sio pete ya ndoa hiyo sababu.
usiniloche bwana.
Pete sasa umevaa Mavoko.
Kuna pete ya ndoa mwanangu hapa. Kuna pete ya ndoa.
Hii sio pete ya ndoa kumbe.
Mimi issue ambazo zinakuwa ziko personal kama mapenzi sijawahi kuziweka mbele za watu, kwa ni kitu ambacho siwezi kukielezea bro. Ni kitu ambacho naweza kukusaidia na pia umjue mtu tu kiundani. Yaani huyo si mtu wa hizo vitu yani. So vibes zake mzee. Yeah.
Comment moja nikutana nayo kwenye page yako ya Instagram, shabiki wa Luiza Rich Mavoko. Kama unaonekana unaringa, sijui unaonekana kama unavimba, akasema Mavoko mbona hayupo hivi, au mtu hajazoeana naye au amfahamu Mavoko. Mtu akitoa comment kama hii, ungelijibu vipi swali kama hili?
Sasa nalijibu vipi wakati yaani siwezi kujibu chochote. Alafu mimi sasa pia hatujuani, kwa anavyokijaji ni kitu ambacho pia hakijui. Siwezi kujibu chochote, siwezi kumfikiria chochote na muda pia umeisha. Asante sana ndugu mtangazaji.